Fitness. Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, hapa nipo na champion TWAHA Kiduku. Ukishasikia Makodinda, Mako Stamina, bendera chuma, mlingoti chuma. E bana, mambo vipi Twaha?
Mambo poa.
Kazi kazi.
Shosho.
Hebu tuambie kabisa kwamba zimebaki dakika chache au masaa machache kuelekea pambano lako wewe na Alex Kabangu, bondia ambaye alishakuja hapa Tanzania akampa kichapo nani Hussein Taba pale, kila mtu ameona, nadhani na wewe mwenyewe uliona hiyo pambano, ulikuwepo siku hiyo pale Next Door Masaki. Hebu tuambie kuendana na jinsi ulivyojiandaa kumkabili bondia kama huyu ambaye kusema kweli unaifahamu na historia yake na jinsi unavyomjua.
Historia yake sijui vizuri. Sawa.
Historia yake hujui vizuri.
Sijamfuatilia ila kikubwa tunajua ni bondia mwenzangu.
Kwa nini usimfuatilie mtu unacheza naye?
Amna, kila mmoja ana utaratibu wake.
Eh?
Kila bondia ana utaratibu wake.
Kila bondia ana utaratibu wake.
Yeah.
Kwa utaratibu wako wewe sio kumfuatilia kumjua mpinzani unacheza naye.
Yeah, ila kikubwa tu mimi ni kukaa na walimu, kutreni mifumo yote. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu tumetreni vizuri. Mpaka sasa hivi tuko vizuri. Kwa hiyo tunaomba tukeshe Mungu salama, atufikishe salama. Basi mimi na imani Watanzania waje kwa wingi siku hiyo, waje kuangalia, na ambao hawajajaliwa kuja basi waangalie, wachukue vifurushi vyao vya Azam. Ushaona bwana, wajiunge katika vifurushi vya Azam kwa ajili ya kuangalia pambano. Yeah.
Vizuri sana. Vipi, una kipi ambacho unawaahidi zaidi wa Tanzania kuhusiana na jinsi mpinzani wako unavyomuona na jinsi wanavyokujua wewe uchezaji wako hapa nyumbani, ahadi ambayo itaweza kuwapa imani zaidi katika pambano lako siku ya kesho?
Mchezaji ni mzuri, mchezaji ni mzuri. Na mara nyingi mimi wana tabia ya kumheshimu bondia kwa sababu bondia ni bondia, hata akiwa mdogo ni bondia. Kwa hiyo nimemheshimu. Kwa hiyo kama nimemheshimu basi inshallah kikubwa tu napenda tu kuambia Tanzania nimejiandaa vizuri na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utapata ushindi. Kwa hiyo tukutane tu kwa wingi.
Okay, lakini kitu kingine kuendana na jinsi ngumi zetu zinavyokwenda kwa sasa, tofautisha na kipindi cha nyuma jinsi ilivyo. Kusema kweli zinaenda vizuri.
Kiukweli zinaenda vizuri.
Yeah.
Hamna kona kona, hamna mambo mengi. Yaani mimi sijui kama kuna matatizo mengi, lakini naona mambo yanaenda vizuri. Labda watu wenyewe wafanye mambo mengine, ila mambo yanaenda vizuri.
Okay, una kipi cha kuwashauri mabondia wenzako ambao wanaochipukia na wanaocheza sasa kuendana na jinsi ngumi tunavyoenda ili tuweze kuziboresha na kufanya kitu kilicho kizuri zaidi?
Mimi kama mimi bwana, napenda kuambia tu ngumi hazina mwenyewe. Kama ngumi hazina mwenyewe, wewe unaweza kuwa zaidi ya Dullah Mbabe, zaidi ya TWAHA Kiduku. Kwa hiyo ni jambo la kumuomba Mungu sawa bwana sana na kujituma katika mazoezi. Hakuna linaloshindikana ila kumuomba tu Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni neema tu. Yeah.
Asante sana. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.